Sawa sawa, nitajibu vyote kwa pamoja. Ngoja nikumbushe maswali ni mawili. Swali la kwanza, kwa nini Tshisekedi ananyamaza sana kwa muda huu haongei na maadui wanaendelea kufanya vikao? Na swali la pili ni kuchaguliwa kwa Kongo kuwa memba wa l'ONU, Securite des Nations Unies, itasaidia nini kwa Kongo au ina maana gani? Acha niende kujibia hayo mawili alafu tumalize. Acha nianze na hili la kwanza, sababu lipo ni nyepesi, na la pili kidogo ndo linaweza kuchukua muda. Ni kusema kwamba kunyamaza kwa Rais Felix Tshisekedi kwa muda huu hakuna sababu nyingine, hatuwezi kutafuta sababu kushoto na kulia, kipindi sababu tuko nayo iko wazi, ambayo siyo ya kupapasa. Ni sababu gani? Unajua, wakati unapanda shamba, kuna wakati unaanza unateseka, unapanda, unateseka, unapanda, unateseka. Sasa baada ya kuteseka, huwa kunakuja muda wa kuvuna, na huo muda yule aliye na uzoefu wa kwenda shamba utakuta kwamba haendi tena mara nyingi nyingi shambani, anakuwa anaenda mara moja papo, anaenda tu kuangalizia, anarudia. Lakini siku za kwanza alianza kila siku kila siku kwenda shamba. Ndivyo alivyo Bwana Tshisekedi. Tshisekedi alizunguka dunia nzima, watu wakafikiri anaenda kuharibu hela, wakati alikuwa anafanya mambo ya kidiplomasia. Kwa muda huu hatakiwi tena kuongea ongea, alienda kuongea sana, alizunguka nchi tisa za Kongo, wale majirani wa karibu wa Kongo, akaenda mpaka bara zingine. Hivi sasa ameshashinda, ushindi ni wake na Mungu wake na Mungu wa Kongo. Hakuna kingine ambacho Wakongomani tunakisubiri isipokuwa ni kuona ushindi, kikombe kinakuja kiingie ndani. Hana sababu ya kuongea. Kuna watu wanakuwa wanaongea nafasi yake, kina Trump ndo wanakuwa wanaongea nafasi yake na wale wengine unawafahamu. Ndilo hilo kama sababu ya Bwana Tshisekedi kutokuongea muda huu. Ameshamaliza, anangoja tu kile kilicholaliwa kitimie. Amezunguka, aliongea sana, ni muda sasa wa kutaka kuona mahindi ya shambani yanarudi nyumbani, ni wakati wa mavuno. Na twende kwa hili la pili la kuchaguliwa kwa Kongo kwa Conseil des Nations Unies. Msichukulie hili jambo kama jepesi, bwana mtangazaji Thompson. Hili ni jambo kubwa, jambo muhimu sana. Sio mara ya kwanza kwamba Kongo ndo imeingia kwenye hizi nchi 15 zinazoongoza Conseil des Nations Unies. Hapana, kuingia kuloni hapana. Ya miaka iliyopita tulikuwemo, kipindi Zaire bado Zaire naaminika, bado dunia inaiamini Zaire, ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa tulikuwa tumesaulikwa zaidi ya miaka 30 zimepita. Sasa kuingia ndani sasa, sitaki tu ni jibu tu pap, linaweza kukusumbua jibu langu.
Kwa hiyo nipe muda kama dakika 5, kama 6, 7, ni upate picha nzuri ya nini ninachoenda kukiongea. Conseil de l'ONU ina kwanza wanamemba 15, na hawa wanamemba 15 kuna wanamemba watano wanawaita wanamemba ambao hawatikisikagi, na kuna wanamemba 10 ambao wanakuwa wanatikisika. Kutikisa ina maana nini? Mwaka huu unaweza kuwepo na mwaka ujao baada ya miaka miwili sio ajabu ukajikuta haumo, umetemwa, hauko kwenye lile kundi letu. Na kuna watano wale ambao wao hawatikisikagi. Hawa 10 wanachaguliwa baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili, lakini hawa watano hawachaguliwi. Wao wako pale ndo wanakaa kuweka. Hawa watano hawatikisikagi, wanakuwaga pale kama kuku wanavyolalia mayai. Bata akilalia mayai, yeye yuko pale. Wengine 10 wanaweza kwenda wakachaguliwa wengine, lakini hawa hawatikisikagi. Acha tu niache napitia hapo moja kwa moja ni akina nani hawa watano. Pale tuna baba yao Dola. Naposema dola nishamaliza hapo. Ndo Trump huyu ambaye anaibeba bendera ya Marekani leo. Ni Marekani ambayo tunasema United States of America. Kuna Mchina, kuna Mrusi, yupo Uingereza na Mfaransa. Hawa ndio ambao wako pale. Na kwa nini hawatikisikagi? Nikianza kuchambua vita vilivyopita awali, alafu na hivi na hivi ni mbali, sitaki kuchambua huko. Hilo liko hivyo, wana hiyo privilege. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna nchi 10 hivi tunavyoongea hapa, wale 5 ndio hao ambao wapo, alafu kuna nchi 10 hizi ambazo wao huwa wanachaguliwa baada ya miaka miwili, miaka miwili, miaka miwili. Ni kina nani? Ni Algeria, nchi ya Uarabu, ni moja kati ya nchi za Afrika lakini ya Uarabuni hii. Kuna Denmark, kuna Greece, kuna Guyana, kuna Pakistan, kuna Panama, kuna Republique du Corée. Tukisema Republique du Corée ina maana ndo South Korea, Korea ya Kusini. Kuna Sierra Leone, kuna Slovenia na yupo Somalia. Hawa ndio wale 10 ambao wapo hivi tunavyoongea sasa hivi, na ni humu ambamo Kongo naye atakuja kuingia, mmoja atoke mwingine aingie. Sasa hawa watano ndo wale unakuwa unasikia wana droit de veto. Hawa watano wanakuwa na droit de veto. Droit de veto ndo nini? Wakipiga kura hawa wote nchi 15 wanapiga kura, na kwa mfano hii Pakistan inakataa, inajipinza na wengine, basi uchaguzi unapita. Lakini wakipiga kura, mmoja kati ya hawa watano, mmoja kati ya hawa watano ambao nimekuambia hawatikisikaji hao, mmoja tu akikataa, uchaguzi unarudiliwa, aidha hilo wazo linafutwa. Ndo droit de veto, droit de s'imposer. Mmoja kati ya hawa watano, hata kama Marekani amekubali, China amekubali, Mrusi amekubali, Uingereza amekubali, Mfaransa akikataa hilo pendekezo ambalo wanapigia kura, imetoka hiyo, haipitishwi, inafutwa. Ndo droit de veto, wana droit de veto ni hilo. Na unajua ukiangalia kwenye tunaita nini, article 27 ya charte, la charte de Nations Unies, article 27 kipengele cha 27 kwenye ule nani, kwenye sheria zao zile za charte de Nations Unies, ndo kipengele kinaongelea droit de veto ya hawa watu zikoje, droit zao de veto zinatumika vipi.
Hivyo ndivyo vilivyo dili. Nataka nilisema nikupanulie kidogo Bwana Thompson uelewe kwa ndani, sio tu tunaenda haraka haraka, hapana. Kwa hiyo ni hivyo gisi viko hapo. Sasa hizi nchi 15, kama unakuwaga unasikia Kongo ilipigiwa embargo kutokununua silaha kwa miaka 20, kwa miaka 15, kwa miaka 30, kwa miaka 40, ndo hawa wanakuwaga wanaketi kuipigia nchi embargo. Nchi fulani imekataliwa, haitapewa misaada kadhaa. Hawa ndo wanakuwaga wanaketi chini, ndo wanakuwaga wanafanya nini? Wanaketi chini. Sasa kwenye hiki kikao ndo wanakuwaga wana decide nani apigwe embargo, nani asipigwe embargo. Sasa hivi Kongo ndo ameingizwa kwenye kikao cha wazee, hiki tunaita ndo kikao cha wazee. Kongo imeingizwa kwenye kikao cha wazee, kile ambacho kila mtu anakuwa sema kikao cha wazee kinasemeje kwenye familia. Mtu anauliza kikao cha wazee kinasemeje? Tunasubiri maamuzi ya kikao cha wazee. Sasa wazee wa dunia ndio hawa 15 wako pale kuchukua nini, hatua za mwisho kuhusiana na nchi moja au nyingi, moja kwa nyingine, ndiko ambako ameingia Kongo. Kwa hiyo Kongo sasa hivi utu tote tu nchi utu tutakuwa tunakuja tunapeleka pendekezo. Karwanda kanakuja, Tshisekedi, unataka kwenda kwenye kikao we, nina kapendekezo hapa mzee, nina kapendekezo, tusaidie pendekezo kule. Au wanakuja ka Uganda kanakuja, Tshisekedi, mnataka kwenda eti mzee, nina kapendekezo hapa ukapeleke huko. Au anakuja kujililia, mimi Rwanda tayari imeshapigwa embargo, Kongo naomba unitetelee huko, unitetelee huko. Ndiko ambako Kongo ameingia. Kwa hiyo nitaka nikupanulie hivi uelewe Kongo yuko sehemu gani sasa. Ameingia kwenye kikao cha wazee. Kwa hiyo hii Afrique Noire, maana wanakuwaga wanagawa maparti. Unakuja kukuta wanaangalia Somalia, Somalia yuko juu kule. Wanakuja kuangalia bwana Algeria, Algeria hii ndio kama ya Waarabu. Kongo hiyo kama imesimamia upande ukanda wote wa huku mtu wao awemo. Ndilo hilo ambalo nataka nikwambie kwamba Kongo imeshinda tayari. Atakuwa anaenda kukaa na wazee wanadadisi watapeleka vipi ulimwengu, nchi gani ipigwe, wana decide yuko pale. Hapana, waasi wa hapa wako hivi na hivi, haya tumeni kikosi huenda bomu zikashinde kule kule kwenye nchi fulani ili tumalize wale waasi. Ndiko kwenye Kongo amefikia. Asante, nitaka nikuchanulie kwa hiyo.